Mtu ambaye hataki kuwasiliana na wewe, unasubiri nini rafiki yangu? Kwa hiyo kuna maneno mengine utayazungumza yaweze kukupa ukweli na uhalisia wa maisha kwamba ni tapeli au si tapeli. Sababu kama mtu nimemwambia ukweli, sijamtukana na nilikuwa namuuliza kitu cha maana, lakini baadaye akaonekana kama mimi ni adui kwake, mahusiano yale hayapaswi kuendelea. Kwa hiyo yule mtu wa vile, hata kama ungembembeleza vipi, ina maana angebaki ni mzigo kwako. Kuna wakati kwenye maisha yako usikubali kwamba kauli yako na maneno yako ambayo yalikuwa sahihi ya kuhukumu. Kwa hiyo kila kauli na maneno, hata kama muda mwingine yatachochea moto, lazima uangalie moto ule ulikuwa ni kwa wema au kwa ubaya. Kama unatafuta haki sahihi, lakini mtu akalipokea neno kwa vibaya, ndugu yangu, usije ukajihukumu rafiki yangu, kwa sababu wenda kuna mahusiano changamoto zisipotokea hamto.